Ambayo timu zote ziligawana uwezo wa kumiliki mpira, ziligawana nafasi za kufunga, lakini zaidi ni kwamba Yanga walinyimwa penalti mbili dhahiri ambazo haikueleweka kwa nini mwamuzi alizikataa. Tukio la kwanza ilikuwa ni kusukumwa kwa Jesus Moloko ambaye alikuwa ameingia katika boksi akasukumwa na mlinzi mmoja pasi na bila hata huyo mlinzi kuugusa huo mpira. Kwa mshangao wengi mwamuzi akapeta. Lakini tukio la pili ni Faisal Salum aliyotokea mpira akatazamana na golikipa akampita golikipa akakatuliwa na golikipa, lakini mwamuzi kutoa penalty, kitu ambacho kilishangaza. Kwa ujumla pambano lilikuwa ni nusu kwa nusu. Yanga wameimarika zaidi na hasa mchezaji anaitwa Yannick Bangala ambaye alianza alionekana kuimarisha kikosi akicheza akichukua nafasi ya Zawadi Mauya. Heritier Makambo alionekana kuwa fiti zaidi. Moloko alicheza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini aliumia, nafasi yake ikaenda kwa Deus Kaseke, lakini vile vile aliingia Yusuf Athumani kuchukua nafasi ya Yakuba. Kwa ukweli ilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa lina mvuto kwa mashabiki waliokuwa wamejitokeza, hasa kwa jinsi ambavyo mechi ilikuwa inakwenda huku na huku, Yanga wakionekana kuimarika zaidi kuliko pambano la kwanza lilochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kabla ya mechi kulikuwa kuna vurugu kwa sababu mabosi wa Yanga waliambiwa kwamba wachezaji takriban sita walikuwa wana COVID. Golikipa Diarra, Djigui Diarra, Heritier Makambo, Athumani, Yusufu Mukoko, Fei Toto au ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameambiwa wana COVID, lakini kiongozi wa Yanga Senzo Mazingisa alisema kwamba endapo wasingeonyeshwa certificate hizo za COVID za kuonyesha kwamba wachezaji hao walikuwa positive, basi Yanga ingeondoka uwanjani mara moja kabla ya pambano kuanza, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kilichangia kumpa shinikizo kamishna wa pambano hilo ambaye aliamuru kwamba bila certificate kuonyeshwa basi Yanga wangeweza kuwatumia wachezaji hao. Ndicho kitu ambacho kilifanyika, na katika kitu cha kushangaza ni kwamba asubuhi yake Diarra alikuwa amepokea email ya kuonyesha kwamba alikuwa negative, lakini alitajwa na yeye katika orodha ya wachezaji waliokuwa wana COVID. Inaonekana ilikuwa ni janja janja sana ya viongozi hawa wa Rivers kwa kutaja tu majina ya wachezaji wa Yanga key players, lakini certificate zenyewe hazikuonyesha hilo, kitu ambacho baadaye wakati tunasafiri wachezaji wote walibainika kwamba walikuwa negative. Lakini mara baada ya kuongea na pambano hilo, nimeongea na kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anaelezea sababu ya kipigo hicho au kutolewa, lakini vile vile maandalizi kuelekea pambano dhidi ya watani Simba Sports Club mnyama.
I think the result is very bad. Too much time in this game. Yanga has played good football, but the big problem, the efficacy for scoring. I think in first time we play 40 minutes good. Maybe we lose 5 minutes, 5 last minute in the first game. But in the first game we create opportunity and two penalty, and same problem for scoring. This is a big problem. Second half, I think the physique for the team is down little is normal because you know the problem for preseason, for preparation preseason, and the team provide to rival team provide for reaction back left Adiyun. It's not it's bad reaction go like that. Huh? One to one you go like that. But I think Yanga no lose, maybe win today, but no lose 0-1, minimum 0-0 today. But I think Yanga have the reality. This is reality. We regret too much for this disqualification because I think all extra situation is not with Yanga. You know, the three player, very good player, no play these two game, and too much problem in pre-season like COVID for 20 or 40 player, and the pre-season very, very short for playing a big match in Champions League. And we have a player no have experience with Champions League. Too much player we no have experience with Champions League. Now we understand what's Champions League. Yes, no. I think in game Simba we have a rhythm of the game now. We play two big game, and with the Simba game, we don't open the game for Simba game. We will look the game with Mazembe because Simba maybe she changed like last season. We have three player come back with like Joa and Ocho and Mayele. I think we have a big chance for winner the game with Simba.
Bwana Na shukran sana kwa Edo Kumwembe.